Kipa wa Yanga na raia wa Mali, Djigui Diarra, amesema ubora wa ligi ya Tanzania umempa nafasi ya kuitwa na kuaminika katika kikosi cha timu ya taifa nchini kwao. Amesema ligi ya Tanzania ni kubwa, bora na nzuri sana na anafahamu kuwa kuna mechi zinazotoa ushindani mkubwa sana. Mfano wa mchezo wa Simba na Yanga au Yanga na Azam, mechi hizo ni ngumu sana na zinaonyesha taswira ya ubingwa wa ligi. Diarra ameweka wazi na kusema kuwa tangu amejiunga na Yanga, wamekuwa wakimfuatilia sana na hata anaporudi kucheza timu ya taifa wanamuulizia kuhusu Yanga na kumuomba jezi. Watu wengi nchini Mali wanaijua na kuifuatilia Yanga. Kwa kuwa ninacheza ligi hii, ninapata nafasi ya kuitwa timu ya taifa, ligi bora, na kila ninavyosalia hapa na kuwa katika kiwango kizuri, naipenda sana Tanzania. Wachezaji wenzangu wa timu ya taifa wengi wanaifahamu Yanga kuanzia mitaani, wanafunzi mpaka mashabiki, kwa kuwa wanafahamu ninacheza hapa basi wanaipenda hii timu, amesema kipa huyo wa Yanga. Kuhusu ligi na mashindano ya kimataifa, Diarra amesema msimu huu wako vizuri na wanafanya maandalizi mazuri kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Matarajio yake ni kufanya vizuri na kucheza fainali ya Afrika kwa sababu wana timu nzuri. Tuna wachezaji wazuri kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Kouassi Yao, Abu Twalib, Ibrahim Bacca, kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya vizuri mpaka benchi la ufundi lipo vizuri. Kwa pamoja malengo ya klabu ni kushinda ubingwa wa ligi na kimataifa. Binafsi malengo yangu ni kushinda ligi na kufanya vizuri ligi ya mabingwa. Naamini tutacheza fainali msimu huu Mungu akipenda, na waahidi tutacheza, amesema kipa huyo wa Yanga. Diarra pia amewapongeza mabeki wake kwa kuwa wanamfanya anakuwa bora siku zote. Je, huu ndio msimu wa Yanga kwenda klabu bingwa Afrika? Tuandikie kwenye comments hapa. Hii ni SAFi Sports, endelea kusubscribe.